The message today is entitled Preparing the Way for the Lord. Preparing the Way for the Lord. Kuandaa njia kwa ajili ya Bwana. Ningependa kusema ya kwamba ni vizuri tutambue ya kwamba wakati wote Mungu anataka kututembelea, huwa anatupatia wajibu wa kumtengenezea njia. Na niseme hivi, Mungu anaweza taka kutembelea mtu, kanisa, taifa, lakini kwa kukosa kuandaa njia ukakosa ule mtembeleo wa kiungu. Na kwa hivyo ni vizuri kuwa very sensitive ama kumakinika sana kiroho, kujua ya kwamba kuna mtembeleo wa kiungu unaokuja katika maisha yangu. Na mimi nahisi ya kwamba we are in such a moment, ile ambayo tunaita Kairos moment, ile tunaita God's time. Mungu anataka kutembelea kanisa. Mungu anataka kutembelea taifa la Kenya. Mungu anataka kututembelea binafsi. Na kama tunaweza kuelewa wakati huu, kuna mambo yanaweza kufanyika ambayo hayajawahi kufanyika katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ningetaka jambo hili liingie ndani yetu, jinsi ya kuandalia Bwana njia akaweze kututembelea. Nilikuwa najifundisha because Jesus, the Bible says Jesus spake nothing unless in parables. Parables are natural examples. That means we can learn from the natural. Let us begin the journey in the book of Matthew, chapter 3 and verse 3. Let me begin from verse 1. In those days, John the Baptist came preaching in the desert of Judea and saying, "Repent, for the kingdom of heaven is near." This is who was spoken through the prophet Isaiah. John's, a voice, sorry, verse 3. This is who was spoken of through the prophet Isaiah. A voice of one calling in the desert, prepare the way for the Lord. Make straight paths for him. Praise the name of the living God. Hallelujah. Tunaona ya kwamba kabla ya Yesu kuzaliwa na kuja kuleta wokovu hapa duniani, hata manabii walikuwa wametabiri kuanzia Isaia na wengine wengi ya kwamba kabla ya Yesu kuzaliwa kuna mtu atakayetokea jangwani, ataitwa sauti iliaye kutoka jangwani. Na hii sauti itakuwa inalia nini? Itasema ya kwamba mtengenezeni Bwana mapito, nyoosheni mapito kwa ajili ya Bwana. Hii ni kumaanisha ya kwamba kabla Yesu hajakuja, lazima kuna mmoja angemtangulia ili aweze kuambia watu, prepare the way for the Lord. That means before a great visitation of God, there is a voice that will come. It can be the inner voice deep in your spirit telling you, prepare the way for the Lord. Do something. Straighten up your paths. Yanyooshe mapito yako, kwa sababu Bwana anataka kukutembelea. Na inaamini ya kwamba amebarikiwa mtu yule ambaye husikia hii sauti, kwa sababu sio kila mtu ambaye husikia hiyo sauti. Sio kila mtu huwa na ufahamu ya kwamba kuna jambo Mungu anataka kufanya katika maisha yangu na anataka nimwandalie mapito. Lakini mwenye hekima akisikia hii sauti huanza kujiandaa, na akijiandaa anaona wokovu wa Bwana. Praise the name of the living God. Nimekuja asubuhi ya leo kama sauti ambayo ilikuwa nyikani wakati wa Yohana Mbatizaji, nikikwambia Bwana anatamani alitembelee kanisa tena. Bwana anatamani atembelee taifa letu. Bwana anatamani atembelee maisha yako. Bwana anatamani atembelee huduma hii, lakini anauliza, ni nani atakaye nitengenezea mapito nikaweze kumtembelea. Praise the name of the living God. Who will prepare the way for me? Who will straighten up his paths? I believe people who are sensitive and deep in the spirit, they can hear the cry of the Spirit telling them, prepare the way for the Lord. Straighten up your paths. I desire to visit you. I desire to do something new in your life. Praise the name of the living God. Hallelujah. I have come to tell you this morning, don't miss the visitation of God in the mighty name of Jesus Christ. Praise the name of the living God. Hallelujah. All these other visitations that we have seen, that we have been told about, they are counterfeit. The real one is of the Lord. Praise the name of the living God. Ukweli ni ujue ya kwamba Bwana anataka atutembelee. Yesu aliangalia Jerusalem, akalia machozi, akasema ni heri mungejua wakati wa kutembelewa kwenu, kwa sababu sasa wakati waja, wakati maadui zenu watakapoinuka. You know, when you miss God's visitation, then you are destined to be destroyed by your enemies. Bwana apewe sifa. Itakuwa ni aibu tujiandae kutembelewa na wengine, lakini hatukujiandaa kutembelewa na Bwana, kwa sababu tukikosa mtembeleo wa kiungu, basi gharika ya uharibifu ikija itatubeba. Mungu anatamani atembelee taifa hili, na ni kupitia kanisa tutamtengenezea Bwana mapito ya kutembelea taifa hili. Genesis chapter 17 from verse 1. The Bible says, Genesis 17 from verse 1, when Abraham was 99 years old, the Lord appeared to him and said, I am God Almighty. Walk before me blameless. I'll confirm my covenant between me and you, and you greatly increase your numbers. Praise the name of the living God. Biblia inasema ya kwamba when Abraham was 99 years old, the Lord came to him and he said, I am God Almighty. I'm El Shaddai. Na Mungu akamwambia, walk before me blameless. Jina hili pia linamaanisha kwamba prepare the way for me. I still desire to visit you. Kumbuka wakati huu sasa miaka kama 13 imeisha kutoka wakati Ishmael alikuwa amezaliwa na Hagar. Kwa sababu baada ya Ibrahim na Sara kugoja sana, waliona ni vizuri wakaweze kuzaa mtoto through a surrogate mother. Na wakafikiria mtoto huyu Mungu atamkubali awe mtoto wa ahadi. Lakini baada ya miaka 13 Mungu akakuja kwa Ibrahim akamwambia, mimi bado niko tayari kutimiza ahadi niliyokuahidi. Yeah? Akamwambia, I will confirm my covenant between me and you, and you greatly increase your numbers. Abraham, verse 3, fell down, face down. And God said to him, as for me, this is my covenant with you. You will be the father of many nations. No longer you will be called Abram. Your name will be Abraham, for I have made you a father of many nations. I will make you very fruitful. I will make nations of you, and kings will come from you. I will establish my covenant as an everlasting covenant between me and you and your descendants after you for the generations to come, to be your God and to be your God and the God of your descendants. Praise the name of the living God. Tunaona ya kwamba wakati tunapaswa kumwandalia Bwana njia atutembelee, yawezekana tumejaribu njia zingine zetu. You know, all of us, we live God's way and we try our own ways. Huwa tunaacha njia ya Bwana ya kubarikiwa, tunajaribu kutengeneza njia zetu. Na saa zingine tunajaribu sana kuweka bidii katika njia zetu.
Lakini njia zetu Mungu akija atasema hiyo siyo njia yangu. Mungu anapokuja anamwambia Ishmael is not my own way. Bado mimi nitakubariki kutoka kwa mtoto ambaye utamzaa na mke wako Sara. Huyo ndiye mtoto ambaye nitakayetambua. Yawezekana amechelewa, yawezekana umejiona tasa, kuna challenges nyingi, lakini bado mimi nataka unitengenezee njia. Ondoka kwa njia zako wewe mwenyewe, wacha kunitengenezea njia. Praise the name of the living God. Many people are very busy preparing an option for God. Tuko na bidii sana kumtengenezea Bwana njia ambayo tunafikiria hii ndiyo njia ambayo Mungu atapitia ili atimize kusudi lake katika maisha yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini nataka nifundishe mambo kama sita ambayo unaweza kuyatumia kumtengenezea Bwana njia yake. How can I make or how can I prepare the way for God himself to come and visit my life? Niwachane na njia zangu, nimtengenezee Bwana njia yake, ndio yeye mwenyewe aweze kunitembelea. Number one, we prepare for God's visitation through repentance. John came preaching a baptism of repentance. Hivyo ndivyo tumeona katika kitabu cha Matthew, mahali tumesoma Matthew chapter 3. Wakati Yohana alikuja kuandaa njia kwa ajili ya Bwana, alisema in Matthew chapter 3 verse 2, and saying, repent, for the kingdom of heaven is near. This is who was spoken of through the prophet Isaiah. A voice of one calling into the desert, prepare the way for the Lord, make straight its paths. We prepare the way for the Lord through repentance. Tunamtengenezea Bwana njia kupitia kutubu. Sins of commission, sins of omission. Kuna mambo yale umetenda hayakumfurahisha Bwana. Kuna mambo yale ulipaswa kutenda na hukuyatenda. Tunatengenezea Bwana njia through repentance. And repentance also is packaged with forgiving other people. The Bible says, forgive that you also be forgiven. So you don't go before the Lord asking God for forgiveness if you're not ready to forgive those who have offended you. You have to let go people who have offended you. Lazima uachilie watu ambao wamekuumiza, wamekukwaza, wamekukosea, ili na wewe kule umemkosea Bwana aweze kukusamehe. Kutubu kunafanya Mungu apate njia katika maisha ya mtu. Sometimes we may need to take time in deep repentance. Sometimes we need the Holy Spirit to help us to see ourselves the way God sees us, so that we don't have a holier than thou attitude. Unajua wakati tunazungumza juu ya repentance, kuna mtu anasikia hapana, hiyo ni ya wengine lakini sio yangu. Tukiwa na that kind of attitude ya kwamba mimi sina shida. Ya? Biblia inasema ya kwamba wakati Isaia alikufa, wakati Uzia alikufa, Isaia alienda mbele za Bwana. Alikuwa mtumishi wa Bwana, lakini alipoenda mbele za Bwana akasema, woi, mimi nimekwisha kwa sababu ya midomo yangu. Na ni mpaka wakati kaa la moto lilichukuliwa kutoka madhabahuni akatakaswa, ndiyo mbingu ikasema, ni nani tutakayemtuma? Akasema, niko hapa. Kuna mambo tunaweza kuyaona kama hayawezi kutuzuilia, lakini yanaweza kutuzuilia kwa sababu hayalingani na utakatifu wa Mungu tunayemtumikia. Viwango vya Mungu havitaanguka chini. Ni sisi tutamwaminia neema yake ituinue ili tufikie kiwango chake. Kwa hivyo repentance ni jambo ambalo tunafaa hata kumwambia Roho Mtakatifu, nisaidie kuweza kujiangalia niweze kujiona vile Baba anavyoniona. Because naweza kuona niko sawa, lakini Bwana anaponiangalia kuna mambo mengi ambayo nafaa kumrudia, nafaa kutubu, nafaa kumwambia Bwana nahitaji msamaha wako. So we prepare the way for the Lord through repentance. We must tell God, forgive me. Praise the name of the living God. After asking God for repentance, that means turning away from every known sin, forsaking every sin that you know in your life. Number two, you prepare the way of the Lord by obeying the known will of God over your life. Tunatengenezea Bwana njia kupitia kutii mapenzi ya Bwana ambayo ametufunulia. We may not know everything concerning our lives, but there is that which God has revealed to us. The Bible says he who is faithful with the little can be entrusted with much. The will of God is progressive. Atakupeleka hatua kwa hatua. Kama utakuwa mwaminifu na kile kidogo amekufunulia, vile unapaswa kutenda, basi Mungu na yeye ataendelea kukupeleka from one glory to the other. So you must obey the known will of God. Kuna mambo najua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Renew your covenant with God today and tell God, I'll be faithful in my position. That is preparing the way for the Lord. Telling God, I'll be faithful in my position. However small, however big, if it is visible, if nobody is going to see what I am doing, but I am going to do my part anyway. Praise the name of the living God. So you prepare the way of the Lord by obeying the known will of God. Praise the name of the living God. Hallelujah. Number three, you prepare the way of the Lord by walking in sensitivity. You must be sensitive to the Holy Spirit. He is your teacher. He will lead you into all the truth. When you want to prepare the way for the Lord, you must be sensitive to the Holy Spirit. You must be sensitive to the leading of the Holy Spirit. Because there are things that He is going to lead you to do, to prepare the way for the Lord. Kuna mambo atakuongoza. Huyu Roho Mtakatifu anajua ukweli, anajua mwito wako, anajua nafasi yako. Roho Mtakatifu anajua kile Mungu anataka kufanya na wewe. Ukimwachilia maisha yako, basi atakuongoza kufanya mambo yale yatakusaidia kutengenezea Bwana njia. You must have hearing ears. Andika hearing ears, masikio yanayosikia. Na haya siyo masikio ya nje. Ukiangalia in the book of Revelation, wakati makanisa yanaandikiwa, rudini katika upendo wenu wa kwanza, fanyeni hivi na vile, Biblia inasema ya kwamba wacha aliye na masikio asikie kile Roho anachoambia kanisa. Sidhani kama Biblia inaongea juu ya deaf people, inaongea watu walio na masikio ya ndani. Ni vigumu sana mtu aweze kumrudia na kumtengenezea Bwana mapito kama hana masikio ya kusikia. Ndiposa in the book of Revelation inarudiwa ya kwamba ni yule tu aliye na masikio ataweza kusikia ili aweze kumrudia na kumtengenezea Bwana mapito. Praise the name of the living God. Hallelujah. May God grant you hearing ears in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. So you are sensitive to the Holy Spirit. You have hearing ears. So we have covered on repentance. We must go before the Lord and tell God, forgive us. We must obey the known will of God concerning our calling, what God has spoken to you, what God has ministered to you as an individual. Relationship with God is personal. We don't have a relationship with God as a church. We have a relationship first as individuals.
As a person, I have a personal relationship. And in that personal relationship, I should know how to obey God's will for my life. So that when we come together, tunapokuja pamoja, tunaweza kumpendeza Bwana. Praise the name of the living God. Hallelujah. We must be sensitive to the Holy Spirit. We must pray to God to give us hearing ears. Kwa sababu utaandaje njia kwa ajili ya Bwana kama huwezi kusikia mambo yale Mungu anataka uweze kuyafanya ndio akaweze kukutembelea? Lazima uwe na masikio yanayosikia. Jina la Bwana lipewe sifa, ili Bwana akaweze kukutembelea katika maisha yako. Maybe there are things that God wants me to do. Kuna mambo Mungu anataka nifanye ili nikaweze kuona utukufu wake katika maisha yangu. Ukisoma juu ya Wayahudi, Biblia inasema wakati Yohana Mbatizaji alikuja na akatangaza toba ya ubatizo, kuna watu hawakukubaliana na yeye, lakini Biblia inasema ya kwamba they later rejected themselves. Walisikia vibaya kwa sababu hawakuweza kujua mapenzi na njia ambayo Bwana ameichagua. You can regret later ya kwamba sikujua ya kwamba this was God's chosen way. Hii ndiyo njia Mungu alikuwa ameichagua, ya kwamba nikisimama nikaweze kutembelewa na yeye. Praise the name of the living God. May God give you hearing ears in Jesus' name. Praise the name of the living God. Number 5, you need God's wisdom. You have to pray to God that God will fill you with the knowledge of his will in all spiritual wisdom and understanding. There is spiritual wisdom. There is earthly wisdom. There is demonic wisdom. May God give you spiritual wisdom. Hekima ya kiroho. Kuna mambo ninaweza kufanya ya kiroho kupitia hekima ya kiroho ili anisaidie kumwandalia Bwana njia akaweze kunitembelea. Jina la Bwana ipewe sifa. Praise the name of the living God. Hekima ya kiroho inahitajika kumwandalia Bwana njia, kwa sababu njia ya Bwana haiandaliwi katika hali ya kimwili. Hata kama kuna mambo tutafanya, tutakuwa tumeyapata kutoka kwa Roho wa Bwana, tutakuwa tumeyafahamu kwa hekima ya Bwana. The Bible says, do not be foolish, not understanding what the will of God is. Praise the name of the living God. Hekima ya Mungu tunaihitaji ili tukaweze kumwandalia Bwana mapito katika maisha yetu. Kuna watu wengi wanampenda Mungu. They are sincere, they are genuine, lakini hawana hekima ya kujua jinsi ya kusimama, ya kujua jinsi ya kuenenda ili Mungu anitembelee katika maisha yangu. Lazima tumuombe Bwana, tumwambie Bwana, nipatie hekima. Kitabu cha James kinaongea juu ya considering it pure joy when you go through diverse kind of trials. Hata ukipitia majaribu, that you consider it pure joy. You cannot enjoy trials unless you have God's wisdom. Praise the name of the living God. You cannot enjoy hardship unless you have God's wisdom. Praise the name of the living God. Hallelujah. When James is saying, consider it pure joy. How do you consider it pure joy wakati unapitia mambo ambayo yanakaa kama moto na uendelee kucheka na uendelee kuyafurahia unless kuna hekima ya Mungu uliyo nayo ya kujua mambo haya yote ambayo yamenipata, finally it will work for good. Praise the name of the living God. Hallelujah. It will work for good because I love the Lord and I am called according to his purpose. Praise the name of the living God. So unapomwandalia Bwana njia mapito yake, lazima kuwe kuna hekima ambayo unaoperate naye, ambayo sio hekima tu ya mwilini, ni hekima ya rohoni. Hekima ya rohoni inatusaidia kuona mambo vile Mungu anavyoyaona. Hekima ya rohoni inatupatia mtazamo wa kiungu katika hali zetu. Hekima ya rohoni inatupatia mtazamo wa kiungu katika hali tunazozipitia. Praise the name of the living God.
And number 6, for you to prepare the way of the Lord, you do it through sacrifice. Sacrifice. Many times we see people who are visited by God in the Bible, and one of the things they did, they raised an altar and they offered a sacrifice so that they can receive God's visitation in their lives. When you know God wants to visit you and want to do something in your life, you agree with him in the altar of sacrifice. The altar of sacrifice is where we meet with God. Tunaona Solomon alienda katika madhabahu yaliyokuwa Gibeoni, akatoa 1,000 burnt offerings. Baadaye Mungu alimtokea usiku akamwambia Solomon, omba chochote unachotaka. Solomon aliwezaje kutengeneza mapito yake ndiyo Bwana amtembelee? Alitengeneza mapito kupitia sacrifice. Wakati alitoa sacrifice, ilitengenezea Bwana njia hivi kwamba Mungu mwenyewe alikuja akamuuliza Solomon, ni kitu gani unachotaka? There is a way, there is a sacrifice you can offer in your life. Hiyo sacrifice itengenezee Mungu mapito, ifungulie Bwana njia aweze kutembelea maisha yako. It can be giving, it can be fasting, it can be prayer, whatever form of sacrifice you can be able to offer. But sacrifice can be used to prepare the way for the Lord so that God can visit your life. Praise the name of the living God. Hallelujah. And many more people ambao tunaweza kuona katika Biblia, Cornelius, through prayer and giving his gifts, the Bible says that finally an angel visited him. Yeye hakufanya mara moja, but he was consistent. Aliendelea hivyo mpaka siku moja Bwana akatuma malaika kwa Kornelio, akamwambia Kornelio, tumana ukamuite mmoja ambaye ni mtumishi wangu anaitwa Petro, na akija leta jamii yako pamoja, atawazungumzia juu ya wokovu. Na wakati Petro alikuja, hata kabla hajamaliza kuongea, jamii nzima, Roho wa Mungu akashuka akawajaza na nguvu zake. Praise the name of the living God. Hallelujah. Malaika alimwambiaje Kornelio? Alimwambia maombi yako na sadaka zako. That means the sacrifices you have been offering of prayer and giving, they have reached the throne of God, and you have touched God through your sacrifices. Umemtengenezea njia, na kwa sababu ya hii njia umetengeneza, basi Mungu akatuma malaika, malaika akamtembelea Cornelius. Praise the name of the living God. Si Bwana atusaidie tukaweze kumwandalia mapito katika maisha yetu, katika majira haya, na tumwambie Bwana, I am not going to miss your visitation in the mighty name of Jesus Christ. From tomorrow, even from today, can you declare, I am going to prepare the way for the Lord. I am not going to miss God's visitation. We declare today, even as a nation, Kenya, you are not going to miss your visitation. We are going to stand in the gap. We are going to call upon the name of the Lord. We are going to call a solemn assembly. We are going to gather the elders and we are going to tell them, let us cry to God that he may save his inheritance. Oh, we are going to tell God that this nation is not going to miss your visitation. We are not going to receive counterfeit visitations and we miss God's divine visitation. We are here to declare that we are going to receive God in our lives in the mighty name of Jesus Christ.